Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 14 mwaka 2021. Tuna mengi hii leo kwenye meza ya Mshikemshike kubwa kabisa, tukifanya tathmini kulingana na mechi ya jana ya kimataifa kati ya Tanzania dhidi ya Malawi. Tutakwenda kumsikia kiundani kabisa mkurugenzi wa ufundi wa TFF akisema nini baada ya mechi hiyo na mipango ya TFF kuelekea mechi za kimashindano. Mbali na hayo, tutakwenda kuangalia maandalizi ya timu mbalimbali kuelekea VPL, lakini kubwa kabisa tutauangazia uchaguzi mkuu wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF. Mimi naitwa Ahmed Ali, kwenye meza ya uchambuzi nitakuwa na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Bana, mko salama wakuu?
Bado tuko salama.
Tuko sawa sawa kabisa.
Mambo yanakwenda eh?
Tuko bien.
Bana, tutarejea kwa ajili ya kuanza kipindi chetu, lakini kwa sasa tukapate break. Yes, tumerejea tena na sasa ni tunaanza moja kwa moja kile ambacho tumekuandalia, ambapo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limesema mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Malawi The Flames ambao ulimalizika kwa Taifa Stars kushinda magoli 2-0 umelipa mwanga mzuri benchi la ufundi kuelekea michezo ijayo ya mashindano, huku likiahidi kutoa ushirikiano wa kutosha katika maandalizi hayo. Yameelezwa na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo wakati akizungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Nipongeze kwa maana ya wachezaji ambao tumekuwa nao kwenye timu, technical staff kwa ujumla wake na shirikisho kwa kutake initiative kwamba pamoja na kuwa wiki hizi kungekuwa hakupaswi kuwa na activity ya aina yoyote na bado ingekuwa ni sawa, lakini tuliona ulazima wa kuingiza timu kambini, walimu kuanza na phase 1 ya maandalizi kwenda kwenye qualification za World Cup ambazo zitakuwepo mwezi Septemba. Kwa maana ya mchezo, of course umekuwa ni mchezo mzuri kwetu sisi, na hiyo imetupa value ya walimu kutumia muda angalau waliotumia wa siku 9 kufanya maandalizi. Kuna dalili njema ambazo zinaonekana kama tutaendelea kufanya maandalizi kwa aina ambayo tumefanya this time around, lakini pia kuwa na mwendelezo wa vijana ambao wako kwenye timu, kwa sababu kitu ambacho mara zote kinaweza kikawa ni setback ni mabadiliko makubwa ya kikosi kama itakuwa inafanyika kila wakati, lakini kwa namna ambavyo timu ipo, tunaamini kabisa kwamba kuna dalili njema ambazo ziko mbele, na kazi yetu kama shirikisho ni kuhakikisha kwamba tuna comply kwenye program ambayo mwalimu anakuwa na submit, lakini pia kumsupport kwa 100% kuona kwamba yale yote ambayo anataka yafanyike kwenye timu yafanyike kwenye wakati ambao tunakuwa tumekubaliana kimsingi.
Katika hatua nyingine, Mirambo ameeleza malengo makubwa ya shirikisho la soka Tanzania katika soka la kimataifa, hususan timu ya taifa kubwa ni kuendelea kufuzu mashindano makubwa kama AFCON na ndoto ni kufuzu kombe la dunia.
Malengo ambayo tuko nayo sio mapya, yanatokana na vision ya shirikisho ambayo tuko nayo, kwa sababu kwenye vision ya shirikisho tumesema wazi kwamba tunataka nchi yetu iwe ni taifa kubwa kwenye medani ya mpira wa miguu. Kuwa taifa kubwa maana yake kwanza unatakiwa kushiriki kwenye mashindano yote ya kimataifa yanayokuhusu, na kutokea kwenye hayo mashindano unapaswa kufanya vizuri. Kwa hivyo kitu ambacho tunakitamani na kitu ambacho tunajielekeza na ndicho ambacho tunaweka nguvu kubwa ni kuwa na consistency ya kwenda kwenye mashindano makubwa kama AFCON, lakini pia kuqualify kwenda kwenye World Cup kwa mara ya kwanza. Muda umekuwa ni mrefu toka nchi imepata uhuru, hatujapata hiyo nafasi. Tunafikiri sasa tuko kwenye wakati ambao ni lazima tuone tunajielekeza kwenye kuishi hayo matamanio ambayo nchi imekuwa nayo kwa muda mrefu.
Tunaamini na tunajua kwamba kufikia huko is a process, na ndio tuko kwenye mchakato, kama ambavyo unaweza kuona kwamba timu ya taifa ya sasa ni timu ambayo inakuwa ina mchanganyiko wa damu. Kuna vijana ambao wanaingia kwenye timu, lakini pia bado tuko tuna senior players ambao wanatakiwa kuendelea kuwanacha hawa vijana ili mwisho wa siku waje wawe ni wachezaji ambao tunaweza tukawategemea na wawe ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye mazingira hayo ya A team ambayo mostly of the time inakuwa ni mazingira ambayo yako na pressure kubwa.
Kikosi cha Taifa Stars kina muunganiko wa wachezaji wenye uzoefu na vijana wakiwemo wale Serengeti Boys ya mwaka 2017 iliyoshiriki AFCON ya Gabon. Yapi ni malengo ya TFF na benchi la ufundi la Taifa Stars kufanya uteuzi wa kikosi cha namna hiyo?
Kwanza lazima tukubaliane pia, na pengine tu kwa faida ya watu wengi, lazima tujue kwamba mpira wa miguu uko na phase mbili kwa maana ya development. Kuna phase ya kwanza ambayo tunasema ni development stage ambayo iko kati ya miaka 6 mpaka miaka 16 na ndio ambao tunaoita under 17. Hapa tunakuwa tunafanya development ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba kumkamilisha kuwa mchezaji kwa kuangalia zile factors zote za performance. Lakini kuna phase ya pili ambayo iko baada ya miaka 16 ambayo tunasema ni competition phase, kwamba hapa sasa anaingia kwenye ushindani na anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ili uwe na succession plan nzuri, maana yake baada ya kumkamilisha mchezaji mmoja ni lazima mwisho wa siku acheze kwenye big stage na aweze kushindana. Kwa maana ya hawa vijana ambao wameingia kwenye team au ambao umefanya reference ya Serengeti Boys ya Gaboni ya mwaka 2017. Kifupi, huu ndio wakati wao, kwa sababu most of them sasa hivi wako kati ya miaka 20, miaka 19, 20 mpaka miaka 21. Na kama hivyo ndivyo, manake ndio muda ambao unategemea kwamba hawa wanatakiwa kuwepo kwenye timu ya taifa na kuendelea kukua kama wachezaji, kwa sababu tunasema kwenye sayansi ya mpira wa miguu kilele cha mafanikio ya mchezaji na kilele ambacho mchezaji anaweza akacheza kwenye ulevu yake ya juu kabisa ni kati ya miaka 23 na miaka 27. Na kama hivyo ndivyo, manake hawa sasa wana approach kwenye huo umri ambao wanatakiwa wakifika wao wanaweza kweli kuwa ni wachezaji ambao tunaweza kuwategemea. Lakini pia tunafahamu kwamba wachezaji ambao tumekuwa nao kwenye timu ya taifa ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu sana, na kama hivyo ndivyo, ni lazima tuwe tuna succession plan kuona kwamba hawa muda wao utakapokuwa umefika mwisho, ni nani ambaye anakuja kuingia kwenye hiyo timu na kuweza kufanya vizuri.
Oscar Milambo huyo mkurugenzi wa ufundi wa TFF akieleza mipango ya sasa na muda mrefu ya Tanzania kuelekea kwenye nchi ya ahadi, nchi ya kushiriki kombe la dunia siku moja. Salama Ngale, tumeshuhudia Taifa Stars ikiwa na mchanganyiko kwa mara ya kwanza tunaiona ile development, tunatoka nao watoto under 17 tunakuja nao mpaka senior team, si kwa wingi wao ule, lakini walao tunakuwa na vijana watano ambao tuna uhakika walikotokea ni pazuri.
Yes, kabisa ni sehemu ya mafanikio. Unajua lazima pia uwe na namna ya kurithisha, lakini pia namna ya kustaafisha. Kila siku tunazungumza hapa. Kwa nini nafika muda tunahitaji zaidi wachezaji wenye umri mdogo? Kwa nini tunafika muda zaidi tunahitaji wachezaji ambao wamekuwa na nyakati tofauti tofauti kwa maana ya ukomavu kwa sababu ya umri, lakini pia wakati tunahitaji wachezaji ambao wana umri mdogo ambao wanakwenda kujifunza kutoka kwa wale wakomavu ambao wapo. Kwa hiyo ukirudi kwenye hiki ambacho kimetokea kwa Taifa Stars jana na aina mseto wachezaji ambao tuko nao, bila shaka ni sehemu ya mafanikio ambayo sisi tunapitia, kwa sababu ama sehemu ya kipindi cha maendeleo ambacho sisi tunapitia, kwa sababu tunahitaji kuwa na changamoto ama ule tunasema muunganiko wa umri kwa pande zote mbili. Changamoto ya kwanza ama sehemu ya kwanza ni kwamba tunawakuza vijana, tunakwenda kuwatumia wapi? Na sehemu ya mafanikio pekee ya kuwarekebisha hao vijana ama kuwatumia mara baada ya kuwatengeneza ni kwenye ngazi ya timu ya taifa, kwa ngazi zote, aidha ngazi ya vijana ama ngazi ya senior, kitu ambacho kimetokea. Lakini pia kwa upande wa hawa senior ambao tuko nao, kuna siku itafika wataondoka. Tumekuwa tukiangalia Erasto Nyoni na Kelvin Nyoni kwa muda mrefu sana, lakini lini tutampa nafasi ya Dickson Job, lini tutampa nafasi Bakari Mwamnyeto? Ni kwa sababu ya masuala ya muda. Kwa muda umefika, tumeanza kuunganisha hawa wachezaji, na bila shaka hata watakapokuwa ondoka kina Nyoni na malizia mpira wao, hawa kina Job na Mwamnyeto watakuja kukusaidia katika miaka ambayo inakuja. Kwa hiyo Hiki ambacho kinatokea sasa hivi kwenye kuwekeza kwa hawa vijana ama hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu tunashuhudia hata ligi ya vijana inaendelea kwa under 20. Ndio mpango kazi ama ndio sehemu ya kupanda mbegu katika maeneo sahihi zaidi kwa ajili ya kuja kutunufaisha katika siku zijazo, katika miaka mbele, katika swala zima la mchezo wa mpira wa miguu.
Tukirejea kwenye ushindi wenyewe, Rashid Khamis, tathmini yako ya kiufundi, tulikuwa wapi bora kwenye mechi hii?
Nafikiri tulikuwa bora hasa kwenye kuanzisha mashambulizi na kubadilisha mielekeo ya mpira. Tulikuwa bora sana. Nafikiri moja kati ya vipimo ambavyo vimemwonyesha picha ya halisi Kim Poulsen ilikuwa ni jana. Yaani amepata picha na radha ya watu ambao amewaita kwenye national team. Utagundua timu iliyocheza kipindi cha kwanza kuna kitu imempa, na timu iliyocheza kipindi cha pili kuna kitu imempa, sio? Lakini kitu kilichokuwa bora zaidi ni kutengeneza daraja ambalo muda mrefu wa Tanzania wengi walikuwa wakilalamika. Kama unakumbuka, uongozi wa Karia unaingia, kwenye press conference nyingi za waandishi wa habari walikuwa wakimuuliza kuhusiana na vijana ambao wamefanikiwa kwenye under 17, hawawaoni, sio?
Ndio.
Lakini taswira halisi ndio hii, namna ambavyo maswali mengi yalikuwa yakiulizwa, sasa nafikiri wanaanza kujibu kwa vitendo, kitu ambacho unaweza kupongeza jitihada za TD Oscar, unaweza kupongeza uongozi mzima wa TFF kwa maana ya Wallace Karia pamoja na Kidao na staff nzima. Kimsingi unaweza ukapata taswira inayozungumzwa na TD kwamba tunaelekea mahala ambapo tunapahitaji kuona kwamba siku moja tunakuwa na ndoto ya kushiriki kombe la dunia. Hii ndio njia halisi ya kufika kwenye kombe la dunia, kwa maana ya kwamba tunakuwa na vizazi ambacho vinaweza kuachana ngazi kwa ngazi. Leo hii tuna Erasto Nyoni. Akiondoka Erasto Nyoni, maana yake mbadala upo, sio? Una wachezaji wenye umri ambao wanaweza kukupa kile ambacho unakihitaji kwenye kati, kitu ambacho ni kizuri kwa taifa. Na ushindi wa jana haujampa tu taswira Kim na benchi lake la ufundi, lakini walau kwa 60% umeweza kutoa mwangaza wa matumaini kwa Watanzania kwamba yes, tuna kizazi ambacho tukikiekeza sasa tunaamini kombe la dunia kwetu linaweza likawa linaenda kwenda kuwa karibu na sisi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo it's all about ubora, it's all about maandalizi, na kitu cha msingi zaidi ni kutokuvuka hizi ngazi.
Yeah.
Leo kina Kibabage walifanikiwa Gabon, leo unaona kwenye national team ana compete na mtu kama Mohamed Hussein. Unaweza kuona kina Abdul Hamis, unaweza kuona aina ya wachezaji hao kwenye timu ni kitu kikubwa sana.
Sawa. Kibu Dennis, kuingia kwake, kwanza kuitwa kwake timu ya taifa kuliibua maswali. Wapo ambao walikuwa hawamjui kabisa.
Ndio.
Binafsi nikasema kwa nini, kama tunaangalia namba, kwa nini isiwe Daniel Lyanga ambaye kamzidi magoli, kwa nini isiwe Adamu Adamu, kwa nini iwe Kibu Dennis? Lakini jana amenidhihirishia kwamba alistahili kuitwa. Magoli mawili yote yamefungwa kwa mchango wake yeye mwenyewe.
Ni performance nzuri. Kwanza natumia pia fursa hii kumpongeza Kibu Dennis kwa mara yake ya kwanza anaitwa kwenye timu ya taifa, mara yake ya kwanza pia anavaa jezi yenye nembo ya timu yenye nembo ya bendera ya Tanzania na ameonyesha kiwango bora sana.
Yep. Ndio.
Pengine kuna kitu ambacho mwalimu anakitazama zaidi kwa mchezaji anapomuita. Achana na ile tunasema current performance ya mchezaji kwenye klabu yake inamfanya ende timu ya taifa, lakini pia mahitaji ya mwalimu kuelekea katika mchezo husika.
Ndio.
Imemlipa imani yake, imemlipa substitution ambayo alifanya, lakini Kibu mwenyewe anajitengenezea ama amejitengenezea mazingira kwamba mara nyingine aitwe tena.
Yep.
Mara nyingine Kim Poulsen arudie kumuita tena kwamba njoo tukuonyesha. Unajua mechi ya jana watu wengi walitarajia kuona sura za kina Mbwana Samatta, sura za kina Msuva. Matokeo yakaja kuwa tofauti. Hawa kina Lyanga, hawa kina Idinado, hawa kina Kibu Dennis ndio watu ambao wameuchagiza mchezo kufikia pale walipofika, na uwepo John Bocco pale mbele ukaenda kusaidia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unaitwa timu ya taifa, unafanya wonders ama unakuwa na performance nzuri kama hii. Bila shaka unajitengenezea mazingira ya uaminifu, lakini pia mwalimu anaanza kufikiria zaidi ya hapa. Ukirudi kwa Kibu Dennis kwa msimu huu, ni miongoni mwa nguzo kubwa sana ambayo Mbeya City wakiikosa wanatetereka. Performance hizi namba hazidanganyi. Leo tunawasifia kina Lyanga, tunawasifia kina Dinado, lakini tukimecha pia na Kibu Dennis wanaingia kwenye chungu kimoja kutokana na aina magoli amefunga na sita ambazo amezifanya. Kwa hiyo kwangu mimi alistahili kuitwa, lakini pia kwa hiki alichofanya jana Ni sehemu ya performance nzuri zaidi.
Kwa thamani ya Kibu Dennis, kwa fupi, thamani ya Kibu Dennis imeongezeka baada ya mechi ya jana, na amekuwa akitajwa ama akihusishwa sana kwamba anahitajika na vilabu vikubwa na klabu ambayo anahusishwa nayo moja kwa moja ni Yanga Afrika.
Unajua Ahmed,
Kibu Dennis, Yanga Afrika, unamuona akifanikiwa malengo yake akiwa na Yanga?
Yeah, anaweza kufanikiwa. Aina ya uchezaji wa Kibu Dennis, anatumia nguvu, ana uwezo wa kushoot, ana uwezo wa kucheza area balls, ana uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Kibu Dennis sio aina ya mchezaji tu ambaye unamtaka Yanga. Sisi wenyewe tunakuwa na bahati ya kuwa na mchezaji aina ya Kibu Dennis kwenye national team. Kama ulikuwa ulifuatilia hili, Ahmed na wengine, angalia nafasi ambayo anacheza Mbwana Ali Samatta kwenye national team.
Ndio. Ndio.
Achezi kama striker, anacheza free role. Maana yake muda mwingi anacheza kama namba 10. Kwa hiyo ukiwa na aina ya mtu kama Kibu Dennis ambaye ana uwezo wa kupokonya, ana uwezo wa kutafuta, wa kuleta na kusababisha hatari, ni aina ya mchezaji ambaye unampa majukumu rahisi zaidi mchezaji ambaye umempa jukumu la kuscore.
Ndio.
Angalia kazi aliyoifanya John Bocco. Ni kazi ambayo haikuwa haihitaji hata kukunja sura, kwa sababu tayari Kibu Dennis alishafanya majukumu yake, na bahati nzuri ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi hakunishangaza.
Ndio. Unataka kuniambia itakuwa ni good move kama atajiunga na Yanga?
Kama itafanyika, yeah, kama itafanyika it's a good move.
Okay.
Manake utampa majukumu rahisi mwalimu ya kuweza kumtafutia striker ambaye anaweza kufunga tu na sio jukumu jingine.
Japo nina mashaka washambuliaji wazawa mara nyingi wakienda Yanga wanatokota. Hussein Javu, Paul Nonga, Diti Nchimbi, Waziri Junior, leo Dennis Kibu.
Namna ya kuhimili pressure, namna ya kuhimili pressure.
Wewe unasema hivyo, mbona usemi kuhusu Mohamed Hussein? Mohamed Hussein ni machinga, si
Yaani
Achana machinga ya zamani sana.
mzawa?
unajua katika miaka hivi karibuni hizi Simba na Yanga zimekuwa zinasumbua sana vijana wengi.
Achana machinga ya zamani sana. Tuje hapa karibuni.
Na ukienda pale pressure unakutana nayo ndani ya uwanja na nje ya uwanja vinakusukuma wewe aidha ubaki katika misingi yako ama utoke katika misingi yako. Kwa hiyo
Umezungumzia kitu kingine, maana yake hapo namzungumzia Marcel Kaheza ametoka moto Majimaji kaja, Mohamed Rashid katoka moto Prison kaja,
ameshindwa pale.
Kaja CAF.
Charles Ilanfya katoka moto alikotoka kaja kule katokota.
Simba katokota. Kwa wachezaji wako wengi, kwa hiyo pressure, namna kuhimili mikiki inasumbua sana.
Malengo, yani malengo sometimes.
Kwa hiyo aendelee kukua Mbeya City Kibu Dennis
Waziri,
Hapana.
ama aje mjini aje apate changamoto mpya?
mchukue waziri mpeleke IF, mchukue waziri mpeleke Mbeya City, mchukue waziri mpeleke Prison kama afungi.
Kibu Dennis aendelee kukua Mbeya City ama aje mjini kupata changamoto mpya?
Aje mjini, aje mjini kwa sababu Kibu anaonekana amekomaa.
Changamoto mpya mjini raha.
Amekomaa. Shikilia hapo hapo.
Amekomaa kwa kiasi kikubwa.
Baada ya sakata la baadhi ya wagombea wa nafasi za juu za uongozi katika uchaguzi mkuu wa shirikisho la kandanda Tanzania kulalamikia kukosa wadhamini, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao ametoa ufafanuzi juu ya suala la wadhamini lilivyo kikatiba katika shirikisho hilo.
Uchaguzi taratibu zake zikoje? Katibu mkuu unawaandikia wanachama wako. Na sisi tuliwaandikia wanachama wetu. Tuliwaandikia na tukawakumbusha ni haya, unajua kukumbushana ni muhimu. Tukawakumbusha na katiba inavyosema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wakati tunaelekea kwenye uchaguzi vitasaidia ni pamoja na kutakuwa na wagombea na mambo mengineyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna issue ya endorsement. Kwa hiyo sisi tulikuwa na standard endorsement, si ndio? Tulikuwa na standard endorsement ambayo sisi kazi yetu tunawatumia wanachama wetu. Na ukishamtumia mwanachama unamwonyesha standard endorsement itakuwepo. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumemaliza kazi kwamba tunakumbusha wanachama kwamba endorsement itakuwepo mwaka huu, na endorsement kwa maana ya wajumbe wa kamati ya utendaji anatakiwa kupata endorsement moja kwenye kanda yake, si ndio? Kwa maana ya wanaonia nafasi ya urais, maana yake anatakiwa apate endorsement 5, na katiba inasema ukishatoa moja hautaki kumpa mtu mwingine. Kwa sisi ni wajibu wetu kuwaelekeza wanachama wetu kwamba kwa mujibu wa katiba mnapaswa mkafanye hivyo. Sasa unampa nani endorsement? Sasa hapo tayari mmekuwa mmeshaondoka huko, ni kazi ya mwanachama na mgombea. Na bahati nzuri kwamba sasa mwanachama yeye ndo anakuwa na uwezo wa kuamua nani wa kumpa, nani wa kutompa. Hiyo ni kazi yake. Lakini wakati mwingine unampa huyu, unamnyima huyu. Kwa maana ya issue za endorsement ni mwanachama mwenyewe na yeye anaamua kwamba amuendozi nani na kwa wakati gani. Kwa hiyo nilisema hili ni vizuri kulisema kwa sababu imeonekana kama vile kuna watu wametoa endorsement Kwa maana ya form za endorsement kwa wagombea wengine hawakupewa, kumbe ilikuwa ni kwa wanachama. Kwa hiyo ukiwa unataka unaenda kwa mwanachama, unaongea naye, mnakubaliana, anakupa.
Swala lingine ambalo limezua mjadala kwa wadau ni madai ya kipengele cha elimu kwa mgombea urais wa TFF.
Kuna issue tena ya elimu imekuwa inazungumziwa sana. Elimu. Watu kumbuka walikuwepo kwenye mpira kwamba wakati wa mabadiliko ya FATI kwenda TFF ilikuwa ni 2004. Kwa kuna mgogoro mkubwa sana wakati ule wa FIFA na nini. Huko nyuma tulikuwa tunafungiwa fungiwa. Unajua bahati mbaya watu wameanza kusahau experience ya kufungiwa na ambapo tumekuwa tunavipoteza. Wakati mwingine tunapokuwa tunajadili mpira wa miguu wa nchi hii, wakati mwingine huwa tunasahau kwamba tunasema kwa nini tulikuwa tumekwama kwa muda mrefu. Of course sasa kuna progress kubwa, lakini kwa nini huko nyuma tulikuwa tumekwama kwa muda mrefu? Tukumbuke kwamba huko nyuma yani mambo ya kufungiwa, sijui fati na nini ilikuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo unapofungiwa kuna vitu ambavyo ulipaswa kunufaika navyo kutoka kwenye taasisi za kimataifa utakuwa uzipati. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, mpira wakati mwingine hauchezwi na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo wakaja FIFA na walipata tabu sana wakati ule wa kubadilisha katiba ya FATI kwenda ya TFF, kwa maana ya kutoka wanasema nini, chama cha soka kwenda shirikisho. Wakafanikiwa 2004 wakaenda, lakini kuna mambo mengi yalikuwa bado yana changamoto. Alivyo Mzee Tenga alivyoshinda 2006, wakaja wakabadilisha katiba na wakabadilisha kipengele cha elimu 2006. Kwa hiyo kwa maana ya hiyo minimum qualification kwa form 4 na mgombea rais minimum qualification kuwa na shahada ya kwanza, ukiwa na shahada mbili, ukiwa na PhD, hiyo inakuwa ni neema zaidi, unaona. Na walifanya vile wakati ule kwa makusudi, kwa maana ya taasisi kwamba TFF ni taasisi ambayo rais wake anaenda vikao vikubwa na kuhudhuria mikutano mikubwa na mambo mengi makubwa. Kwa hiyo wakaona ni mtu fulani ambayo anatakiwa awe na sijui tuseme capacity ambayo itamwezesha, kwa sababu unakuwa unawakilisha kama nchi unapokwenda huko. Ana supervise secretariat ambayo kwa maana ya katibu mkuu na wakurugenzi wote wanakuwa ni graduate. Kwa mikataba ile mnapokaa pale wakati wa kumshauri president ya mabilioni ya shilingi, maana yake lazima awe mtu mwenye capacity hiyo ya kuweza kufanya. Kwa hiyo wenzetu huko 2006 waliliona hilo na wakalifanyia kazi. Sasa yamekuwa nakuja maneno utadhani kwamba kwenye katiba ya 2019 na wengine waenda mbali kwamba mwaka huu kimewekwa hicho kipengele. Kwa hiyo ni vitu wakati mwingine ni hoja ambazo sitaki kutumia maneno mabaya, lakini ni hoja mufiris.
Yes, katibu mkuu wa TFF huyo Wilfred Kidao. Tuje kwenye hili la elimu kwanza. Ni hoja kujadili kweli?
Kujadili elimu lazima waambiwe vigezo na masharti, kwa sababu ukimsikiliza katibu anasema kitu kimoja cha muhimu sana ama cha msingi sana. Ukiwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu, achana na kuongoza wale makatibu wakuu sijui wa shirikisho lako, lakini utapanda ndege ama utapanda treni au utapanda basi kwenda nchi nyingine. Ukifika kule mtajadili mambo ambayo yenye msingi ama yenye hoja kujenga mpira wa miguu. Inakuhitaji pia uwe na uwezo mkubwa pia wa kungamua mambo, lakini pia namna ya kufanya mrejesho na vitu vingine, aidha kwa lugha hiyo hiyo ambayo mnatumia, aidha Kiswahili ama Kiingereza ama Kifaransa, vyovyote vile, kwa sababu haangaliwi nani anajua kuongea lugha gani, ila uwezo wako ni kiasi gani. Kwa hiyo kipengele cha elimu kwangu mimi kina mata ama ni jambo la msingi mtu kuwa na ngazi ya elimu ya kiwango fulani kwa ajili ya maslahi ya nchi husika. Ukirudi hapo kwenye swala la kwenda tu nchi nyingine, kuna mikutano mikuu ya CAF unakwenda Tanzania, sisi ni tunatoa mwakilishi.
Yep, ndio.
Sasa unamchukuaje mtu ambaye kusimama mwenyewe, kujielezea mwenyewe itakuwa tabu, alafu mpeleke akakuwakilisha wewe nje mpaka Tanzania, inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo swala la elimu ni kipengele nondo na konki kwangu mimi kukiweka katika sehemu ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu.
Rashidi,
Mimi wajua, kwanza kuna kitu kimoja cha msingi sana Ahmed. Yaani unakujaje na mantiki, yani kwamba rais asiwe na uwezo mkubwa wa ufahamu, kwa sababu elimu sio madarasa.
Ndio.
Elimu ni ufahamu.
Ndio.
Unaelewa? Wapo wengi ambao wamevuka vidato vingi, lakini bado unaona ufahamu wake huyu kuna mashaka, sio?
Changamoto.
Kwa hiyo ufahamu ni kitu cha msingi. Dunia inabadilika, na dunia inavyobadilika unatakiwa kuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri Yanayokuja mbele.
Ndio.
Kuna vyeo ambavyo ukiwa navyo haupewi kwa sababu eti unavaa suti unapendeza. Yaani kuna ukiwa CEO, sijui mkurugenzi, sijui bosi, rais, unaelewa?
Ndio.
Haupewi kwa sababu unajua kuvaa, unaelewa? Unapewa vile vyeo kwa sababu una maono makubwa, sio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo maono ni elimu, sio?
Ndio.
Maono ni elimu. Na elimu ukianza kudiscuss eti tunajadili kwa sababu tu shirikisho au kwa bahati mbaya sio kikundi fulani hakukiwekwa hiyo category ya elimu, basi mtu anatoka tu from nowhere anakwenda ana announce kitu kwenye utandawazi huo, inakuwa nafikiri unakuwa unaikosea tasnia nzima, unaelewa?
Kweli.
Kwa hiyo lakini kimsingi anacho mimi kwa sababu tu ni katibu mkuu anapaswa kulizungumzia hilo kwa sababu lilikuwa gumzo, lakini kimsingi kwa watu ambao wana uwezo mkubwa kutafakari mambo ilikuwa sio hoja ya msingi, sio?
Ndio.
Kwa sababu hii ni taasisi, sio?
Ndio.
Taasisi ukiacha tu mbali alieleza Salama kwamba unataka kwenda sijui wapi wapi wapi. No, sisi kama nchi ili kama shirikisho tunapaswa kufanya nini ili tuweze kusonga mbele.
Kusonga mbele.
Na unapozungumza hayo unazungumza kizazi kilichotoka na kinachokuja. Umeona huo uwezo wa kutafsiri tu kwamba hichi kizazi kinafanya nini na kinachokuja kinatakiwa kifanye nini, sio? Kwa hiyo unaona hoja ya msingi hata bila kuambiwa tu. Yaani hatuhitaji kuambia Ahmed bana unapaswa kuwa wewe na degree au na masters. Yani majukumu yake, uwezo wa utendaji wa majukumu ya hiyo nafasi yanakulazimisha utafute kuwa na elimu ya uelewa mkubwa, sio?
Yanakulazimisha utafute hiyo. Na kuongezea hapo, si kitu kipya.
Yeah.
Yeah, sio kitu kipya.
Umesikia hapo mchakato ulianza 2004.
Sio kitu kipya.
Nilikuwepo.
Katiba rasmi ikapitishwa 2006. Uchaguzi uliofuata wa Tenga kuingia madarakani ikatumika katiba
Yes.
Hiyo hiyo.
hiyo, Tenga kaingia madarakani. Uchaguzi uliofuata Jamal Malinzi akaingia
Malinzi kaingia madarakani kwa
Yeah.
madarakani kupitia katiba hiyo na kanuni hiyo.
katiba hiyo hiyo. Tunakuwa wavivu kusoma
Uchaguzi uliofuata Karia akaingia madarakani.
Wakaria, yeah.
Kwa hiyo chaguzi tatu zimepita chini ya katiba hiyo.
katiba hiyo hiyo.
Sasa leo hii mtu anaibuka anasema
Na sio tu kwamba eti watu watatu wamepita. Fanya tu tathmini waliopita hawa watu watatu hapa.
ndio.
Uwezo wao unauonaje? Unaupima kwa kigezo kipi kama sio uwezo wa ufahamu wa mambo, sio?
Ndio.
Na manake moja kwa moja uwezo tu from nowhere unasema wale bana, kwa sababu unajua kuna watu wanakuja na small manner, unajua mtu anakuja hiki kwa nini hakijafanyika? Ili itakuwa ni jambo tu la mtu binafsi.
Na mtu binafsi.
Not mtu binafsi. Unaweza kuwa na jambo lako la msingi likawa ni dogo sana kwenye kulitatua kwenye mambo ya mambo makubwa, sio?
Sawa.
Kwa hiyo
Nadhani limeeleweka hilo na kukazia hapo hapo, kama mtu alikuwa anahitaji kuwania urais wa TFF na akajichungulia akajiona hana kiwango cha hiyo elimu kwa muda wote ambao katiba inaruhusu hivyo, angekuwa ameshasoma. Nakupa mfano mmoja wa miaka mitatu degree yako.
Miaka 4 kweli umemaliza? Miaka 3 baba, mwaka mmoja.
Kwa mwaka nakupa mfano mmoja wa Hassan Dalali, Field Marshal. Katiba ya Simba baada ya kubadilishwa ikahitaji mgombea walau awe na form 4 kwenda mbele. Field Marshal alikuwa na darasa la 7.
Ndio.
Alichokifanya katiba ile ikamuondoa, akakaa pembeni, wakaingia wengine. Field Marshal Hassan Dalali akarudi shule, akasoma, akapata elimu ya form 4, akaja akagombea uchaguzi unaofuata.
Ndio. Fact.
Kwa hiyo mwenye nia anafanya jambo kwa ajili ya kuja na si kusubiri muda ufike sasa uanze kulalamika. Bana, hii ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Tutarejea. Ndiyo, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Kikosi cha Yanga kimerejea kambini baada ya mapumziko ya siku mbili na kinaendelea na maandalizi ya mechi tatu zijazo ambazo ni za ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting na Mwadui pamoja na ule nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Biashara. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ameeleza mkakati wao kuelekea changamoto iliyopo mbele yao.
Mapumziko ya siku mbili ya weekend ya Jumamosi na Jumapili, mwalimu aliwapa nafasi wachezaji wakapumzika, lakini pia wakatazame mchezo wa timu ya taifa. Na leo timu imerejea kambini, na baada ya hapa wachezaji waliokuwa timu ya taifa na wamepewa mapumziko ya siku moja, kwa hiyo kesho watatakiwa kurejea kambini.
Na wale ambao wachezaji wako kwenye timu za kimataifa kama Burkina Faso na Congo wako njiani wanarejea. Kwa hiyo kuanzia kesho kikosi kitakuwa kimekamilika tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting siku ya tarehe 17, lakini pia kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mwadui siku ya tarehe 20 kuelekea kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup kule kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora mwishoni mwa mwezi. Kwa hiyo so far maandalizi yanakwenda vizuri. Tunataraji kwamba wale majeruhi wamekwishapata nafuu, wamekwisha rejea. Kuna wachezaji wawili tu ambao bado wanaendelea na matibabu ambao ni Yasin Mustafa na Mapinduzi Balama ambao Mapinduzi amekwisha pona. Tatizo watu wakishaambiwa amepona wanataka kumuona uwanjani. Amekwisha pona, anaendelea na mazoezi madogo madogo ya uponaji. Ndio maana haonekani kuwa afanya mazoezi na wenzake kwa sababu ametoka kwenye jeraha kubwa la kuvunjika mguu. Kwa hiyo na yeye amekwisha rejea. Kwa hiyo tunataraji kwamba kikosi kitakuwa kiko kimekamilika kuelekea kwenye mchezo wetu wa dhidi ya Ruvu Shooting, na tunataraji mashabiki watatupa support ya hali ya juu kuja uwanjani kuisupport timu yao, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo huu na huo mwingine unaokuja. Lakini pia mashabiki wa Tabora, Singida, Shinyanga, Mwanza na maeneo mengine ya jirani kama mikoa ya Kigoma, Katavi watajumuika nasi pia pale Tabora kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali.
Hassan Bombole huyo afisa habari wa klabu ya Yanga akitanabaisha maandalizi yao kuelekea mechi tatu ambazo ziko mbele yao dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Mwadui pamoja na nusu fainali ya kombe la shirikisho. Yanga wataki maskhara bana, mapema tu break siku mbili, rudini hapa tutafute alama tatu na fainali ya FA.
Ni jambo la muhimu kutokana na kile ambacho Yanga wanakabili mbele yao. Unajua Yanga race yao ni kusaka ubingwa, lakini pia kwenda kulichukua kombe la Azam Sports. Sasa ukisema ulegee ama uwe lele mama, lolote inaweza kutokea njiani ikakukumba alafu ukasema ukaona kumlaumu.
Kwani swala la ubingwa bado lipo tu, si ulikataga wewe?
Nilikataa kwa Azam FC.
Sio kwa Yanga.
Kwa Azam FC nilikataa. Tena hapa hapa mshike mshike. Nilikataa kwa Azam FC.
Tuendelee.
Yanga nafasi anayo ya kwenda kuchukua ama kuchallenge ubingwa au kuchallenge Simba sende kuchukua ubingwa.
Sawa, tuendelee. Sawa.
Lakini ukirudi kwenye mechi ya Ruvu Shooting ni mechi ngumu, mechi ambayo kwa kumbukumbu nzuri nafikiri mechi ya mwisho ambayo anakutana Ruvu Shooting na Yanga, Yanga alishinda. Lakini pia mechi na Mwadui, Mwadui ni mtu ambaye tayari ameshashuka daraja, lakini kuna ile hali ya kwamba huyu ni Yanga, tumkazie Yanga. Hilo ni jambo lingine. Lakini mechi ya Biashara ni mechi ya jasho na damu, kwa sababu Yanga wanahitaji kwenda kucheza fainali ili wakachukue kikombe. Na ili uende fainali lazima umfunge Biashara. Hiko ni kipengele kingine.
Ndio.
Mimi kwa kuongezea hapo, fixture ya Yanga kusema kweli, yani kitaalam utaona mapumziko ni ya siku 2 mpaka 3.
Ndio.
Mapumziko ya siku 2 mpaka 3 kwenye mechi ambayo unahitaji 100% fit mchezaji, unaweza ukaikosa hiyo fitness kwa sababu tayari unaweza ukakutana na fatigue, kwa sababu mechi ambayo unaenda kwa face Ruvu Shooting ni mechi ambayo wao wanahitaji nafasi ya kubaki ligi kuu, wewe unahitaji nafasi mbili kwenye mkono mmoja, sio?
Ndio.
Mechi inayofuata ni mechi dhidi ya Mwadui, bado ni mechi ambayo ni ya ligi kuu, huwezi kusema hii ni fixture rahisi, sio? Unahitaji pia kuwa na alama 3 na unahitaji kuwa na 100% fit ya wachezaji hapo, then bado unaenda kuiface Azam Federation, yeah.
Rashidi. Rashidi. Saa 72 zinatimia. Sheria ya mchezo 72 zinatimia.
Ndio saa 72. Saa 72 kwa kanuni haina shida.
Shida iko wapi? Yaani ni wewe klabu na watu wako wa fitness.
Ndio nakwambia.
Mna accommodate vipi hiyo safari na mweze mkacheza? Lakini saa 72 kisheria zinatimia.
Saa 72 haina shida. Yaani nazungumzia ubora.
Bana ngoja, mimi nimeelewa. Umesema Azam kwenye mbio za ubingwa hawapo.
Awamo.
Yanga
Nampa nafasi kwenda kumchallenge Simba kwenda kuchukua ubingwa.
kuchallenge au kuchukua ubingwa?
Kumchallenge Simba kwenda kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo hayumo.
Kumsumbua manake.
Kumsumbua. Kwa sababu
Kwa hiyo atasumbua tu mahakama Yanga.
wewe usinifunge.
Yanga bado yupo kwenye nafasi ya ubingwa ama anamalizia tu msimu?
Yanga hayupo bana.
Yanga yupo.
Yanga amalize
Yanga hayupo.
Wewe ushamaliza.
yani huyu Rashidi.
Wewe umesema Yanga yupo.
Sikiliza, Yanga anayo nafasi ya kwenda kumchallenge Simba kuchukua ubingwa. Safari bado mbichi.
Ahmedi, uhalisia.
Uhalisia.
Yanga hayupo.
Yanga hayupo.
Yanga hayupo. Yaani Yanga anachotafuta ni nafasi ya kucheza Champions League kwenye nafasi ya pili, na nafasi ya heshima Kwenye kombe la Azam Sports Federation endapo tu atakuwa bingwa.
Ndio.
Yaani huyu kamkabidhi Simba ubingwa.
Lakini bado naamini Yanga akiwa bingwa kwenye Azam Sports Federation na akamaliza nafasi ya pili, bado nafasi ya kuchoice kuiwakilisha nchi bado atachagua Champions League ambayo kwa nafasi ya
Ndio.
Yaani huyu kamkabidhi Simba ubingwa mapema kiasi hiki.
pili. Kwa hiyo unaamini
Yaani wewe umkabidhi Simba ubingwa mapema.
Sawa, ni mtazamo wake.
Yanga hayumo.
Sawa.
Yanga hayumo.
Bana, mimi nawashukuru sana.
Sawa.
Unanishukuru mimi, unatushukuru mimi Rashid.
Tutaonana wote. Tutaonana wakati mwingine.
Tuseme amina.
Kila la heri.
Kapumzikeni.
Sawa.
Asante.
Wasalimie sana.
Bana, mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Yanga Dominic Albinus amesema msimu ujao wachezaji watakaosajiliwa Yanga ni lazima wacheze katika timu zao za taifa. Albinus amesema hayo wakati akifungua tawi la Yanga Mkwawa mjini Iringa. Taarifa zaidi na Jose Mpangala.
Mara baada ya kufungua tawi la Mkwawa, mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga Dominic Albinus amesema msimu ujao usajili utazingatia wachezaji wanaotoka timu zao za taifa na upatikanaji wa kadi kwa wanachama utakuwa rahisi.
Watoe hofu wananchi ni kwamba msimu huu tunakuja kivingine, na msimu huu tutasajili wachezaji ambao kila atakayesikia, kila atakayeona atashtuka, kwa sababu kwanza ni lazima wachezaji wanaochezea timu zao za taifa, lakini pia ni wachezaji wa kiwango cha juu ambao wanakuja kwa ajili ya kuja kuanza kikosi cha kwanza na sio kwenda kaa benchi. Baada ya mchakato wa mabadiliko kupita tarehe 27 mwezi huu wa 6, basi upatikanaji wa kadi utakuwa rahisi sana na wanachama wote wataelezwa kama ambavyo tunaendelea kuwaeleza, watazipata kadi kupitia matawi yao.
Lakini nao mashabiki wa Yanga waliokuwepo katika tawi hilo wamekuwa na maoni tofauti juu ya ufunguzi wa tawi hilo.
Tukifungua matawi mengi popote pale, iwe Pawaga, iwe Kilolo, iwe wapi, maana tutakuwa tunapata na wanachama wengi ambao watakuwa na kadi, ambao tutakuwa tunashirikiana wote kwenda Dar es Salaam kushangilia timu yetu. Na pia hii itakuwa ni faida kwa Yanga, maana itakuwa inapata mapato kwa kutegemeana kwa ajili ya kadi. Kwa hiyo naona kabisa huu ni mwanzo mzuri na tunaelekea kuzuri.
Kwa maana ya kwamba tunakwenda kuwa shabiki halali wa timu, tutapata kadi kwa nafasi ambayo kama ulivyosikia mwenyekiti amesema kadi zinapatikana pale kwenye matawi. Kumbe basi tawi hili litatuweka karibu na klabu, tutakuwa tunapata kadi za wanachama, lakini pia tutaweza kuichangia klabu ya Yanga ili kuimarisha mifumo yote, mifumo ya usajili, mifumo ya uendeshaji wa klabu yote kwa imeimarika kupitia tawi letu hili la Mkwawa. Lakini pia tutaongeza mashabiki, maana mashabiki ndio kila kitu, mashabiki ndio mapato, mashabiki ndio ushindi wa timu.
Tumefungua tawi Mkwawa hapa, kata Mkwawa. Lengo ni kuongeza nguvu, kuongeza sapota, kuongeza mashabiki. Mwisho wa siku tunatoka hapa tunaenda kucheza na biashara. Tunataka tukodi basi, sio kukodi Costa tena. Kwa sasa kuanzia leo na wataarifu mashabiki wa Yanga mkoa wa Iringa, tutakuwa tunasafiri kwa basi, sio kwa Costa tena.
Tawi hilo lina wanachama 150, litaweza kusaidia upatikanaji wa vifaa mbalimbali pamoja na kuratibu safari za kwenda kushangilia Yanga kama moja ya kuipa nguvu katika michezo yake. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji FC Renatus Shija amesema mchezo wao dhidi ya KMC utakaopigwa Alhamisi hii utakuwa mgumu, lakini wamejiandaa kuwania alama tatu. Taarifa zaidi na George Mbara.
Wachezaji wanaounda kikosi cha Dodoma Jiji kikiendelea na mawindo yake kwa kufanya mazoezi makali tangu amerejea mazoezini baada ya mapumziko mafupi.
Tuko katika mazingira magumu sababu nafasi ambayo tupo na pointi ambazo tunazo, wenzetu walioko chini wakipigana na sisi tukapoteza mchezo, maanake wanafika pale ambapo tupo. Na tunajua kabisa katika mechi ngumu kuliko zote ambayo tunayo ni dhidi ya KMC. Kwa mfano, tukifungwa mechi na KMC tunaingia katika kundi la wale wanaopigana washuke daraja. Tukishinda tunakwenda nafasi ya 5. Maanake sasa hapa tuna option mbili, to win or to lose.
Kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya KMC, kocha Shija anasema ushindi kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho la Azam Sports haukuwafanya wabweteke.
Last match ya FA tuliwafunga goli 2, lakini kwa sasa hivi najua watakuja kitofauti na si program ya kwetu tumejipanga kitofauti. Tumejaribu kuassess kwenye mechi za ligi wanachezaje ili na sisi tu plan nzuri ya kupambana nao.
Kocha huyu msaidizi anasema hali ya kikosi iko vizuri na watatumia vyema uwanja wa nyumbani ili kupata matokeo.
Sisi kikubwa ambacho tunakihitaji, tupo nyumbani, tutumie advantage ya kuwepo nyumbani, support ya mashabiki, management na sisi kama walimu tu intricate kitu kwa wachezaji ambacho kitaenda kuifanya timu ipate matokeo. Yaani kikubwa zaidi Ni lazima tupigane kwa kila namna kuhakikisha tunashinda mchezo huo ili tusogee nafasi ya juu.
Karata ya kwanza kati ya nne zilizosalia za Dodoma Jiji FC katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itatupwa katika dimba la Jamhuri Alhamisi ya tarehe 17 kwa kuwakaribisha KMC katika mchezo muhimu ambao utaamua hatima ya Dodoma Jiji kukwea mpaka nafasi ya 5 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ama akipoteza waingie katika zile timu zilizoko katika hatari ya kuporomoka daraja. Macho na masikio ni siku ya Alhamisi ambapo matajiri hawa wakivaana na KMC katika dimba la Jamhuri. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Namungo FC kutoka mkoani Lindi imesema mchezo wa kesho dhidi ya Biashara ya Mara katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma ni wa kufa au kupona, kwani tiketi yao ya kurudi katika michuano ya kimataifa mwakani ipo mikononi mwa wanajeshi wa mpakani.
Tuko vizuri, tumepata muda mzuri, tumejitayarisha vizuri na tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu sana na Dodoma Mji. Najua.
Mechi ngumu, Biashara wana consistency mwaka huu wanacheza vizuri especially uwanja wa nyumbani. Tulikuja last time katika FA tukapoteza hapa, lakini nafikiri dakika 90 nyingine, sio dakika 90 nyingine baada ya kuona weakness zetu na uzuri wa Biashara na weakness zao, nafikiri itakuwa mechi moja nzuri. Tunaheshimu Biashara, ni timu nzuri kwa msimu huu, sio? Kwa hivyo tutakuja na tahadhari ya hali ya juu kesho na naamini itakuwa mechi moja nzuri. Tunapambana. Nafikiri ni nafasi kesho, tukipata nafasi tukiweza kupata pointi itatusukuma kufika katika top 4. Na hakuna mtu ambaye hataki kufika kwenye top 4, hata Biashara nao wanataka kufika kwenye top 4. Kwa hivyo ndio maana nimesema itakuwa mechi nzuri. Kwa hivyo tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata point.
Nini unaahidi wana Namungo?
Waendelee kutusupport tu kama ambavyo wametusupport tangu mwanzo wa ligi, tumeweza kupambana kadri ambavyo imewezekana. Kwa hivyo waendelee kutusupport na sisi tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunawapa kile ambacho wanahitaji.
Yes, tumerejea tena na sasa tuhame kwenye kandanda, tugeukie kwenye mchezo wa riadha ambapo mashindano ya riadha maalum kwa ajili ya kuchangisha fedha za matibabu kwa watu wenye vibiongo Moi Marathon yanatarajiwa kufanyika Juni 27 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Taasisi ya mifupa Muhimbili Moi, kwa kutambua umuhimu wa tabasamu jipya kwa watu wenye vibiongo, ikaamua kuanzisha kampeni maalum ya kufanya upasuaji wa watu wenye vibiongo kurudi katika hali ya kawaida. Kuelekea Moi Marathon leo hii kwenye Mshikemshike Viwanjani ninao wageni kutoka taasisi hiyo ambaye ni Dr. Juma Magogo na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Moi Patrick Mvungi. Bwana, karibuni sana wazee.
Asante sana.
Mambo nenda eh?
Mambo mazuri.
Bwana, kibiongo ni nini kwa mtu ambaye akifahamu?
Kibiongo ni katika lugha ya Kiswahili wanasema ni mtu ambaye amepinda mgongo. Na ni tatizo ambalo linawakuta watoto, wale vijana wanaobalehe na hadi watu wazima.
Okay.
Lakini kwa takwimu ambazo tunazo kwa taifa na za kimataifa, wengi wa watoto wanaoathirika ni wale wadogo na wale wenye umri wa kubalehe. Ambao ndo wanafikia hatua hadi ya kuhitaji kufanyia operation kutokana na kutegemeana na kiasi cha alivyopinda mgongo. Kwa sababu utapomwacha vile vile basi huenda akaishia kupata maumivu ambayo yani maumivu endelevu.
Okay.
Anaweza akapata vile vile kupoza kiungo fulani cha mkono au mguu, tunaita neurological deficit. Au vile vile anaweza akaishia kupata complications za upumuaji, kwa sababu sehemu ambayo inapinda mara nyingi ni sehemu ya karibu na mgongo wa kifua. Kwa hiyo inaweza kaenda kandamiza mishipa ya fahamu na inaweza vile vile kukandamiza inaweza kukandamiza mapafu au moyo.
Okay.
Na
Mtu anazaliwa nayo ama anaweza akapata hiyo athari katika ukuaji wake?
yes, ni kweli kuna group la watu ambao wanazaliwa nayo na aina hii ya kibiongo tunaita ni congenital scoliosis, ambayo ni kwa sababu ya inakuwa ni tunaita failure of formation au failure of segmentation. Mtu anapozaliwa akiwa kwenye tumbo la uzazi la mama, viungo vyote vinatengenezwa.
Ndio.
Kwa vile viungo vinavyozidi kutengenezwa, basi kuna wakati zile pingili za mgongo either inakuwa haijatengenezwa sawa sawa au haijatengenezwa kabisa, au imetengenezwa lakini imeshindwa kugawanyika kwa sababu ni vipingili vimegawanyika.
Yep.
Kwa anapopata tatizo kama hili, basi huwa akizaliwa Anazaliwa kawaida, lakini baada tu punde baada ya kuzaliwa matatizo yanaanza kujionyesha kwa kule kupinda kwake kutokana na anavyozidi kukua. Na ni hatari sana kwa sababu saa nyingine ile progression of the curve, ile kupinda kwa ule mgongo unakuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba wengine wanashindwa kusurvive.
Okay.
No.
Mvungi, mambo vipi bwana?
Naam, safi bwana.
Marhaba mwenzangu.
Ndio.
Maridadi sana. Moi mnashughulika na maradhi mengi. Kwa nini mmeamua kuchagua kibiongo?
Ni wazo ambalo tulilipata kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna magonjwa yale ambayo kidogo yamesahaulika, hayasemwi sana. Kwa hiyo tukaona sisi kama Moi, kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza kwenye mbio yetu, tuanze na hili la kibiongo, kwa sababu tumekuwa tukiona wagonjwa wanakuja kwetu pale, tunawatibu, lakini tukaona kwamba ni kitu ambacho hakifahamiki vizuri.
Ndio. Okay. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tukaona tuende na kibiongo, lakini kwenye mbio inayokuja tutakuja na kitu kingine. Kwa hiyo tuliona tuende na kibiongo kwa sababu ni kitu ambacho hakisemwi sana.
Okay.
Zamani hata mimi wakati nikiwa mdogo nilikuwa naona kibiongo ni ulemavu tu, lakini kumbe ni kitu ambacho kinatibika.
Ndio. Okay. Sawa. Mtu anapona kabisa kibiongo, Dr. Magogo, mkimtibu pale Moi ama mnapunguza tu kule kupinda kwake?
Sahihi. Kwanza aim ya surgery, yani lengo la upasuaji ni kupunguza ile progression ya ile curve, ile speed ya kule kupinda kwake ambayo tumetaja hizo complications nazo atakazozipata.
Okay.
Kwa unakuta mara nyingi wale watu wanakuwa wana bahati mbaya, takwimu zinaonyesha kwamba wanawake au wasichana wenye umri wa kubalehe wanaathirika zaidi mara 5 zaidi ya wanaume.
Okay.
Kwa unakuta kama msichana ni msichana, basi katika kumchunguza either titi lake moja linakuwa limesogea mbele. Utaona pia kwenye upande wa huku tunaita scapula, kwa sisi kwa lugha yetu tunaita scapula, lakini ni shoulder blade wanaita kwa kizungu, inakuwa imechomoza sana upande mmoja, anakuwa amepinda kiasi kwamba na ile kavu unaiona, na vile vile hizi nyonga moja inakuwa iko juu ya mwenzake.
Yeah. Okay.
Kwa hizi ni athari ambazo mtu hata kwenye utembeaji wake unakuwa sio kawaida.
Okay.
Kwa lengo la kufanya surgery ni kupunguza hizo deformity, kucorrect ile progression ya ile curve. Kwa tunamweka mtu sawa sawa kiasi kwamba tunaunganisha vile vifupa, baada tunaweka zile screws na tunaweka rods, alafu vile ule mfupa unakuwa unaunganika, unakuwa kama ni mfupa mmoja. Kwa hiyo inapunguza progression ya curve, lakini vile vile mtu anaweza kupona na kurejea katika shughuli zake.
Sawa sawa.
Wengi hao watu wanakuwa saa nyingine wamenyanyapaliwa kwenye mashule, wanapata unyanyapaa, wanashindwa kujiunga na shule, wanashindwa kujiendeleza kielimu.
Jiendeleza.
Kwa hiyo anarudi kwenye hali ya kawaida baada ya operation. Na hata sisi tumemtibu binti mmoja ambaye alikuwa na ndoto za kuwa binti na amesema atarejea kuwa binti, Miss Tanzania au Miss World.
Okay. Bane, ni mambo yanapatikana Moi haya. Kwa hiyo kama una tatizo hilo ama unamfahamu tatizo hilo, mwambie fika Moi, utakutana na wataalam, maisha yako na tabasamu lako litarejea kama kawaida. Mvungi, sasa tujikite kwenye Moi Marathon yenyewe. Mchakato ukoje? Nashiriki vipi Moi Marathon?
Tumekuwa tukifanya matangazo, tuwashukuru sana Cloud Azam Media kwa jitihada ambazo mmekuwa mmefanya.
Azam TV ndio.
Mmefanya kazi kubwa sana, Watanzania wengi wamepata elimu kuhusiana na hii mbio yetu. Na kwa wale ambao wanataka kujiunga kwenye mbio yetu, tumeweka matangazo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hapa Azam, ukiangalia kwenye Azam utaona matangazo yetu. Mtu unatakiwa tu ujisajili kupitia namba ya Selcom ambayo tumeiweka pale, ambayo unaweza ukalipia moja kwa moja marathon kushiriki kiasi cha shilingi 35,000.
Okay. Ndio.
Lakini pia tumeweka na account number pale ya NMB. Unaweza ukalipia moja kwa moja kushiriki kwenye mbio yetu hii ya Moi Marathon.
Okay.
Na ni rahisi sana. Ukishalipa hivyo unatutumia, kuna namba ambayo tumeitangaza ambayo unatuma tu ile message yako, unatuambia ni umbali gani ambao unakimbia na size ya t-shirt ambayo utavaa. Kwa hiyo ukilipia tutapata t-shirt nzuri kama hii, lakini pamoja na medali nzuri kama hii.
Okay. Ndio. Maridadi sana.
Tumetengeneza nzuri kabisa zile za kiwango cha kimataifa.
Nimeziona. Tuna mbio za kategori gani kwenye Moi Marathon?
Moi Marathon tuna mbio za kategori tatu. Ya kwanza ni kilomita 5, ya pili ni kilomita 10 na ya tatu ni kilomita 21.
Ndio. Okay.
Lakini sisi tumesema kwamba sio lazima mtu ukimbie. Kuna ambao wanaweza wasiweze kukimbia kwa sababu ya sababu 1 2 3.
Ndio.
Unaweza ukachangia tukakupatia t-shirt yako kama kumbukumbu, lakini usikimbie vile vile.
Okay.
Lakini pia kwa wale ambao wako mikoani tumesema kwamba hata kama uko mkoani huwezi kuja hapa Dar es Salaam kukimbia, unaweza ukachangia tukakutumia t-shirt yako huko huko mkoani ukakimbia huko huko ulipo.
Ndio.
Virtual run.
Sawa sawa.
Yes.
Lengo ni kusaidia watu wenye vibiongo. Popote ambapo ulipo unaweza ukafanikisha hilo. Mbio zinaanzia wapi na kuishia wapi?
Mbio zetu zitaanzia kwenye uwanja wa Muhimbili pale chuo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ile kilomita 5 tutazunguka, tutapita Regency Hospitali, tutarudi mpaka Diamond Jubilee, tutarudi Muhimbili.
Okay.
Kilomita 10 tutakimbia, tutaenda mpaka kwenye daraja jipya lile linalojengwa pale la Tanzanite.
Tanzanite.
Tutaingia kwenye barabara kubwa hii ya kurudi Muhimbili, Selander Bridge, tunarudi Muhimbili.
Yep.
Kilomita 21 tutakimbia mpaka Masaki mwisho, tutarudi hivi kama tunaenda Msasani, tunarudi kwenye barabara kubwa, tutarudi mpaka Muhimbili.
Yep. Okay.
Yeah.
Sawa. Neno la mwisho Dr. Magogo kwa Watanzania wenye maswala ama wenye complication hizi za kibiongo.
Tunatoa wito, tunashukuru kwanza Azam TV sana kwa kutusaidia kwenye kufanya awareness ili ugonjwa huu kwamba upo na tunawahitaji hao wagonjwa waje, na itatusaidia sisi vile vile kuweka statistics za ugonjwa huu, kiwango gani Watanzania wameathirika kutokana na ugonjwa huu. Kwa wenzetu ambao wameendelea wanafanya hizi takwimu, na kwa nchi kama Marekani ambao wako milioni 300, wao 1% ya population yao wana huu ugonjwa wa scoliosis, na robo ya hiyo 1% ni wagonjwa ambao wanahitaji clinical attention, yani kufanyia upasuaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukichukulia hizo data hizo, sisi tuko milioni 60. Ukisema tu 1% ya Watanzania wanao wana scoliosis, basi ni watu 600,000. Na kati ya hao ukisema robo yake, basi 200,000 ni watu ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji.
Okay.
Kwa hiyo watu wajitokeze, ina maana walikuwa hawafahamu. Watu wamekuwa tu na wenzao walikuwa wanaona kibiongo tu, mtu anaendelea na maisha yake mpaka anafariki, alikuwa atibiwi. Lakini tunawashukuru sana Azam TV kwa kutusaidia kufanya awareness kwa jamii, na tuko tayari kuwahudumia. Sisi tumejipanga, tunaweza, tuna vifaa vya kutosha pale Muhimbili Moi.
Ndio.
Ukija kwa upande wa CT scan, huduma kama CT scan, MRI, maabara, kuja kwenye upande wa wataalamu wako vizuri, na tunaamini tutaoperate na wataendelea vizuri na maisha yao.
Basi bana, kupitia Azam TV utafuatilia matangazo mbalimbali ya kuhusiana na Moi Marathon ili uweze kufahamu namna ya kushiriki. Bana Mvungi, nivishe medali yangu hiyo. Maridadi sana. Watu waone hapa imeandikwa Moi Marathon.
Moi Marathon
Tarehe ngapi tukumbushe?
tarehe 27 mwezi wa 6
Ni tarehe 27 mwezi wa 6.
Tarehe 27 mwezi wa 6. Karibu tuwape tabasamu watu wenye vibiongo.
saa 12 asubuhi.
Nikushukuru sana Dr. Magogo na bana, hii medali sio kanivua nje.
Shukrani sana.
Hii ndio nyumbani.
Nenda nyumbani.
Mimi masuala ya maonyesho sitaki. Nipo benipa.